Hello good people, karibuni sana guys. Nimekuja hapa juu ya huu msichana. Huu msichana yuko Iraq, amekuwa akifanya kazi pale kama mfanyikazi wa nyumba. Mkiangalia vizuri mtaona kwa hiyo maandishi yenye iko pale ni Kiarabu, na pia mkiangalia vizuri mnaona ako na pingu kwa mkono. Huyu msichana aliekelewa na familia yenye alikuwa anafanyia kazi kuwa amewaibia, na after kuwekelewa amewaibia ndio akastakiwa na akafungwa 10 years. But before that, acheni niwaelezee vizuri. Huu msichana naambiwa kuwa ye alikuwa kemboi. Guys, watu wenye hamjui what is kemboi, kemboi ni mtu mwenye ametoka kwa contract kwa mwajiri wake, akatoroka akaenda kule nje akatafuta kazi akaanza, yani ametoka kwa contract, yani uko na mtu na contract, alafu sasa hiyo contract kabla iishe, maybe juu ya mambo yenye unapitia pale, unaamua utoke, usimalize hiyo contract, uende uanze kufanya kazi kwa mtu mwingine. So that's kemboi, that's yani ni kumaanisha yani ametoroka, ametoka kwa mwajiri wake, mtu mwenye ako na contract na yeye, mtu mwenye ako na agreement na yeye, ametoka akaenda nje kufanyia kazi mtu mwingine. So msichana alienda nje hivyo kufanyia kazi mtu mwingine, na venye alienda and akaanza kufanyia familia ingine kazi. Unajua hii familia, kitu ya kwanza, let me tell you, I have been in Iraq for the last 6 years. Yani nimekuwa nafanya kazi pale for good 6 years. Mi nimekaa pale, of course nimekuwa kwa mtandao sana, najua mambo mengi yenye ilikuwa ina happen. Kuna wasichana wenye nimeona wamestakiwa na wakaekelewa mambo ya kuwaibia au Waarabu, wengine wamewaibia, inasemekana wamewaibia gold, wengine pesa, ya mambo mengi sana guys. So huyu msichana aliekelewa tu hivyo na ule si mwenye alikuwa naye kwa contract, but sasa mwenye alienda kufanyia kazi. So unajua hawa watu, kitu ya kwanza wanaelewa vizuri, huu msichana ako pale illegally, ako pale anawafanyia kazi, but hastahili kukua pale. Kitu ingine, hana passport, cause passport yake aliacha wapi? Kwa mwajiri wake. Na ujue the moment yani unatoka pale, unajua ukienda kule, mwajiri wako ndio anachukua passport yako. Hivyo ndio inakuanga, cause wanakuanga wanahofia usitoroke. So ikifika utoroke, that means utatoroka bila hiyo passport. So ukienda kufanyia mtu kazi mahali kwingine, already wewe anajua huna passport. Kitu ingine anajua huna ile working permit. Kwa hivyo huu mtu hata anaweza akakutreat vibaya sana, cause anajua okay, you are not supposed to be in that country. Anajua hao watu huwa wanaelewa vizuri. Wanaelewa unatafuta kazi pale, amekuajiri, but anajua uko kinyume na sheria, so anaweza kukufanyia kila kitu, anaweza akakutumia venye anataka na hakuna kitu utafanya. So huyu msichana alifanya hivyo, na let me tell you guys, acheni niwaambie, being in Iraq, kitu ya kwanza acheni niwaambie, Iraq haina embassy, haina embassy ya Kenya huko. So hata kusema ati utatetewa haiwezi kuwa rahisi. So let me tell you, maybe kama uko na familia yako, kuna mtu maybe ametravel Iraq ama mtu mwenye ana travel Iraq, let me tell you, in case of anything uende upate shida kwa ile familia yenye unafanya kazi, heri uambie wakurudishe Kenya ama wakurudishe kwa ofisi. Cause kitu ya kwanza, ukishatoka kwa hiyo familia uende nje, kupata mtetezi inakuwa ni ngumu. Cause kitu ya kwanza, you are not under contract, you are not under the office. The moment umetoka kwa hiyo nyumba, umetoroka, yani uhusiano wako na ofisi inakuanga imepotelea hapo. So ukitoroka sasa you are on your own in case of anything. Sasa kama huo msichana, she is in her own.
Alafu acheni niwaambie, ugumu inakujanga hapa. Kama sasa huu msichana ugumu yake iko hapa, hana mtetezi, ako pale hana mtetezi kwa sasa at the moment ametoroka, ofisi haiko hapo. Saizi hata mkienda kuambia ofisi, ofisi itawauliza alikuwa wapi? Alikuwa kwa ule mwajiri tulimpeleka. Sasa kama hakuwa pale, atakuwa on her own. So huyu msichana kitu ya kwanza ni gumu sana hata kwenda kukesi. 'Cause yani hao watu for two process kama ya huku kwetu. Utashikwa, alafu mtaenda kotini, mtakuwa mna kesi until ile siku ya kufungwa, na haikuangi rahisi. Kwa nini? Kitu ya kwanza, kama we mwenyewe huelewi Kiarabu, itakuwa shida. Kitu ya kwanza ukiwa pale, mind you, watu wengi hawakaangi na pesa pale. Utatoa wapi lawyer? Mtu mwenye anaelewa Kiarabu utatoa wapi? Ha? Kitu ingine, communication inakuanga very very poor. Ukishashikwa uende pale simu yako ichukuliwa, utakuwa una communicate na nani? Tena kitu ingine, watu wenye wako pale they are under the law. Wasichana wengi, kadama wengi, wasichana wengi wafanyikazi wa nyumba wenye wako pale, kukusaidia kwao inaweza kuwa na shida sana, 'cause hawa watu wako under the law. Hakuna mtu mwenye ako pale atakuwa anaweza kushinda kukuja kukuangalia kama umefungwa. Hakuna, 'cause you are under the law. Hata ukipewa ruhusa utapewa tu siku moja. Hakuna venye utapewa ruhusa ya kwenda kuangalia mtu kila siku, hakuna. Kitu ingine, hata ukishikwa upelekewa kwa zile jela za kule, tuseme maybe ujue Kiarabu vizuri, we nakwambia kitakuramba, kitakuramba. 'Cause hata wale watu wenye wako pale watakuwa hata wanakufinyilia, watakuwa wanakutesa, 'cause huelewi, hakuna kitu unaelewa, huelewi Kiarabu, so itakuwa ni shida sana. What do I mean? Kitu ya kwanza, huu msichana saa hizi hata kumsaidia ni ngumu sana. It's not easy. 'Cause kitu ya kwanza ujue huu msichana ukiona akifika ni kufungwa, that means wamekuwa wana kesi mpaka akafungwa. That means saa hizi ni atumikie kifungo. 10 years, imagine 10 years from now ni miaka mingapi? 10 years from now atakuwa amezeeka. Itaisha, kuisha si ati haitaisha. Itaisha, but just hesabu miaka 10. Na saa hizo ni kuwekelewa. 'Cause sifikiri venye mtu kama huyu atachukua vitu kama gold ama pesa atapeleka wapi? Guys, mi nasikia huyu msichana aliekelewa, alichukua dollars mingi sana pale. Lakini sasa hizo dollars amechukua atapeleka wapi? To be sincere, atapeleka wapi hizo pesa? Ha? Atapita nazo aje kwa, hata si kupita, 'cause hata kuenda kupita kwa airport. Atapita nazo aje? So guys, acheni niwaambie, unaona kutoroka, tuseme umefanya kazi kwa mtu, sometimes it's good hata kama unataka kutoka, heri tu useme roho safi, umwambie wewe unataka kutoka, na umwambie waangalie vitu zako, wa make sure hakuna kitu, unaona, na utoke, kuliko kutoroka. 'Cause ukitoroka au watu hata wanakuwa suspicious, huyu lazima ametuibia kitu, ndio maana anatoroka, na kukuwekelea itakuwa rahisi. Kitu ya kwanza watauliza mbona alikuwa anatoroka. Guys, nilikuwa na rafiki yangu, sitamtaja jina hapa 'cause you know this girl, mi nilijaribu juu chini kumsaidia, and it was very very painful and very very sad kuona kwa zile juhudi zote nilitia kumsaidia, it was just in vain 'cause yani alifungwa, but I thank God saizi alimaliza kifungo yake and now she is in Kenya by the way. Kutoka sasa atoke Iraq saizi ni 3 months zimeisha tayari 'cause alikuja on December and I was happy for that, but nilikuwa na that pain 'cause mi nilijaribu sana kumtetea, kumtafutia lawyer, but it was so so late kupata huyo lawyer. Nikipata yani huyo lawyer, yani kesi ilikuwa, walikuwa sasa wako kwa ile process ya yani yake kuhukumiwa, na akahukumiwa 2 years na that was it, na akasukuma mpaka akamaliza.
And guys, achani niwaambie, pia yeye aliekelewa. Pia yeye aliekelewa kuwa alimwibia Mwarabu pesa na akamwibia gold, na ikafika pia yeye alikuwa ametoroka, kwa hivyo hakuwa kwa contract, so haikuwa rahisi, haikuwa rahisi hata kidogo, cause alikuwa ametoroka, na huyo sasa mwenye alikuwa amemwajiri before ndio alimtafuta mpaka akampata na akasema kuwa alimwibia pesa na akatoroka. So this is an advice, kama hata huku Kenya, si hata kule, hata huku Kenya, kama unafanyia mtu kazi, kama wewe maybe ni shamba boy ama ni msichana wa nyumba, ukitaka kutoka kwa mtu, heri tu utoke tu na umwambie umetoka na hutaki kazi, instead ya kutoroka. Cause ukitoroka, that means kuna kitu umeinterfere nayo, kuna kitu yenye umefanya. So guys, we mi huyu msichana nimemhurumia. Can't imagine 10 years from now itakuwa lini, na saa hizo ako kwa nchi ya wenyewe. Mateso lazima ikuwe mingi pale, it can't be easy. Stress, depression lazima itampiga. Familia yake nayo huku nyumbani inasema nini? Hata wakijaribu, it will be just in vain. So mtu mwenye unasikia rafiki yako anaenda kutravel ama anaenda kufanya kazi hizi nchi za Waarabu, tafadhali nasemanga usikubali maybe uuliwe ama ufanyiwe kitu mbaya ndio ukae pale. But kama maybe unatoroka juu ya kwenda kuchukua pesa huko nje, unatoroka cause umesikia kule nje kuna pesa ama wasichana wanajiuza kule pesa, wasichana wanauza roskoko, acheni niwaambie, hata hiyo Iraq wasichana wanatoroka, mtu anatoka kwa contract aende akauze roskoko. Kama unatoroka juu ya hiyo, just know kitakuramba. Na tena nasemanga Mungu naye ni nani? Kama umeamua unatoroka juu unaenda kutafuta huko pesa mingi, na ujue huu Mwarabu pia yeye ametoa pesa yake akakulipia kukua na yeye, akakutoa Kenya, cause lazima pale kwa ofisi atalipa pesa ya kukutoa Kenya, ha? Pesa ya visa, Ya ticket yenye mwenyewe we ungeweza kujilipia, alafu unaenda kutoroka, lazima kikurambe. Mungu hawezi akakuacha hivyo. So heri tu ukae kwa contract, ufanye kazi yako, umalizie, hata kama utafeel yani unateseka, sometimes it's good to kuvumilia, cause at the end of the day, ukitoka pale utatoka ukiwa mshindi. Na kama si hivyo, sema ambia huo bosi wako akurudishe kwa ofisi, uende utafute nyumba ingine instead ya kutoroka. Yeah, so guys, mi ni hayo. It's very sad. Mi huyu msichana hata akishafungwa kumsaidia haiwezi kuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Haiwezi kuwa rahisi. Siwezi sema ati tujaribu venye tutamsaidia cause it can't be easy. Mtu akishafungwa ni hivyo, ni kutumikia sasa. Cause kulikuwa na ile period ya kukua mahakamani, hiyo at least watu tungesaidia, but saizi akishafungwa hakuna, sioni kama kuna enemies. Na maybe kuna uko pale na you can feel there is enemies, maybe you can reach out to me na tunaweza tafuta njia yenye atasaidika nayo. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.